Hujambo mpenzi mtazamaji wa runinga ya Cambridge, imefika saa 5 asubuhi ikiwa ni tarehe 25, 29 mwezi wa 5 mwaka wa 2023, na hizi ni habari za kwako ukiletewa nami Chepkoech Viola. Tunaanza na habari za kuhuzunisha ambapo mwanaume mmoja ameua mamake mzazi kwa kumchinja na panga. Anasema kuwa mamake alimkataa kumpa kikombe cha chai. Mwanaume huyo alikataa kumlimia mamake shamba, naye mama huyo akakasirika na kumnyima kikombe cha chai. Nao majirani kwa kukasirika wakaja wakamuua mwanaume huyo kwa kumtupia mawe. Tupate habari hizo kwa kina kutoka kaunti ya Busia tukiletewa naye Victor Ouma.
Asante sana Violet Chepkoech kwa habari hizi. Barabara niko katika kaunti ya Busia pale ambapo katika kijiji kidogo cha Alupe pale ambapo tunapata habari za kusikitisha, mwanaume mmoja amemuua mamake kwa kumkata na kisu. Hii inatokea baada ya mwanaume huyo kunyimwa kikombe cha chai. Mama yake alikuwa amemwambia aende shambani akamlimie, ndiposa alipokataa na mamake kukasirika na pia kumnyima chai. Hapo ndipo alipochukua panga na kumkata mamake. Majirani wenye hamaki waliingilia kati na kuanza kumpiga kijana huyo ambaye ni Robin kwa mawe hadi kufa. Nikiripotia kutoka kaunti ya Busia, langu jina ni Victor Ouma.
Na tukitamatisha ni kwamba mfanyabiashara mmoja kule kaunti ya Murang'a sasa ameomba rais wa nchi William Samoei Ruto kuingilia kati na kumnunulia gari lingine. Anasema kuwa gari lake lilichomwa wakati wa maandamano mnamo tarehe 2 Mei mwaka huu. Tupate habari hizo kwa kina kutoka kaunti ya Murang'a tukiletewa naye Evelyn Ojo.
Naam, hapa nilipo Viola, niko katika kaunti ya Murang'a ambapo Kevin Mungai, mfanyibiashara katika kaunti hili, ana malalamishi kwake kwa serikali, huku akisema ya kwamba angependa serikali Rais Ruto kumlipiza ile gari lake ambalo lilipata ajali hapo awali Mei tarehe 2 katika maandamano. Naam, Kevin Mungai anaendelea akisema ya kwamba yeye anatoka katika aila chochole kile, huku akiendelea na kutegemea mapochopocho pale. Nikiripotia kutoka kaunti ya Murang'a, langu jina ni Evelyn Ojuok.
Ni hayo tu kwa sasa. Saa 6 nitakuwa hapa na mengi zaidi. Endelea kusikiliza runinga yako ya Cambridge, station inayokujali. Tumekuwa wako Chepkoech.